Ni mpango wa Division ya Afrika Mashariki na Kati ECD ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni, makanisa mahalia yote kufanya effort za watoto, yani Injili kwa watoto, tumaini kwa wote. Kanisa la Waadventista wa Sabato Kyimo, mtaa wa Kyimo, imekuwa ni miongoni mwa makanisa yaliyofanya hayo, na watoto wamehubiri na watu wazima pamoja na watoto wameweza kujitoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Na hapa ni miongoni mwa washiriki wa mikutano hii wameweza kuzungumza hali ilivyokuwa kwa muda wa juma zima la mahubiri haya.
Kwa majina naitwa Harvest Henry Mwansele. Katika effort ya watoto nilikuwa nikihudumu masomo ya afya. Nilikuwa nikihudumu masomo ya afya kwa sababu watu wengi katika dunia hii hawajui kuhusu afya. Na masomo ya afya niliyohudumu yalibadilisha watu wengi na pia ilisaidia watu kuelewa kuhusu afya. Tunamshukuru Mungu kwamba watoto walikuwa wanasikiliza haya masomo ya afya na kuanzia sasa watakuwa wanaishi katika misingi ya afya.
Kwa majina naitwa Raymond Mgabo. Tulikuwa pamoja katika mahubiri yaliyoendeshwa na kanisa la Adventista wa Sabato Kyimo, yaliyokuwa yakisimamiwa katika idara ya watoto ambayo inajulikana kama effort ya watoto. Katika mahubiri hayo mimi tulikuwa pamoja katika kipindi cha Safari ya Matumaini. Katika mahubiri haya ya Safari ya Matumaini, mwitikio ulikuwa mkubwa kwa wote ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ambapo mwitikio ulikuwa mkubwa zaidi kwa watu walio nje ya kanisa, kwa watoto na watu wazima, ambapo watoto wengi walihudhuria katika mahubiri hayo, wengine wakifika katika viwanja vyetu na wengine wakisimama katika maeneo ya mbali, huku wengine wakiwa wanasikiliza sauti kutoka majumbani mwao. Lakini pia kwa watu wa ndani ya kanisa mwitikio ulikuwa mzuri kwa sababu walihudhuria katika mahubiri hayo, hivyo hali ilikuwa inafariji na inatia moyo.
Na kwa majina naitwa Abraham Asubise, natokea katika kanisa la Kyimo. Katika wiki hii tulikuwa tukiendelea na effort yetu ya watoto ambayo imekamilika katika siku ya leo, ambapo ilianza tarehe 7 mwezi wa 12 2024 na itamalizika leo tarehe 14 mwezi wa 12 2024. Na katika effort hii nilihudumu kama mhubiri katika elimu ya Biblia, na katika mwitikio ulikuwa mzuri kwa washiriki pamoja na watu wa mtaa, lakini pia malengo ambayo tulikuwa tumeweka ni kwamba kuweza kuokoa roho za watu, lakini pia na kuweza kuwavuta watoto katika mtaa huu ili waweze kuokolewa na kumfuata Yesu. Na katika jambo hilo tumeweza kufanikiwa kuokoa roho mbili, lakini pia tumeweza kuvuta watoto wengi zaidi katika kanisa letu, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kuwa pamoja nasi, na tunaamini kwamba tunaendelea kuwalinda watu wao na kuweza kuwasaidia katika maisha yao, na ataweza kulinda pia kanisa letu.
Kwa jina naitwa Memory Henry, ni mkurugenzi wa idara. Tumekuwa na hii effort kuanzia tarehe 7 mpaka sasa ndo tunahitimisha. Effort yetu imeenda vizuri kwa sababu watoto walijitoa kwa wingi, watoto wasio Waadventista walihudhuria kwa wingi sana. Tulikuwa na masomo mbalimbali ambapo tuliwatumia watoto wetu hawa hawakuhubiri. Tuliona kwanza vipaji vyao kama mhudumu wa afya, mhudumu namba 1, mhudumu namba 2, wote wawili walikuwa vizuri. Tukawatumia, wameenda vizuri, wameendesha mahubiri. Tunamshukuru Mungu kwa sababu watoto walikuwa wanaahidi kubadilika, wito ukitolewa wanapita mbele. Hivyo tunashukuru masomo yalienda vizuri.
Jina langu naitwa Mwalimu Gerard, ni miongoni mwa wazee wa kanisa la Kyimo. Kuhusiana na programu hii ya kuwatumia watoto katika utume, ambayo kimsingi ni programu ya kanisa na pia ni programu ya kutoka division, kwa maana kwamba watoto pia waweze kuhusika katika kazi ya utume, kuwaleta wengine kwa Yesu. Katika wiki hii tulikuwa na programu hiyo katika kanisa letu, ikiwa ni pamoja na makanisa mengine. Binafsi mimi sikutarajia kama watoto wangeweza kufanya kazi njema kiasi hicho. Katika kanisa letu tulikuwa na masomo matatu, somo la afya, somo la na masomo mengine ya msingi ya kanisa, lakini pia tulikuwa na watoto ambao walikuwa wanahusika kwa njia moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba hizo programs zinafanikiwa. Kwa kweli nimejifunza kitu kwamba kumbe watoto wanaweza vitu vingi tu, isipokuwa sisi kama kanisa tulikuwa hatujawatumia ili kuweza kugundua vipawa walivyo navyo. Nimegundua kuna wahubiri wazuri Na hasa walikuwa wanaendesha masomo makuu pamoja na somo la afya. Wamenibariki mimi na wamebariki watu wengi, na kupitia masomo yao watu wengi wamejifunza vitu vingi. Lakini pia nimegundua kwamba tuna watoto ambao ni presenters, kiwepo Abigaili na rafiki yake Heavenlight, ambao wamefanya kazi njema ambao hata watu wazima wasingeweza kuifanya, lakini wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo tumejifunza kwamba kumbe tunapowatumia watoto tunagundua vipawa vingi walivyo navyo, lakini wanafanya kazi nzuri ya kuweza kuwaleta watoto wenzao kwa Yesu.
Mimi naitwa Wilson Bukuku, ni mshiriki wa kanisa hili la Kyimo, ndio mkubwa kuliko wazee wote ambao wako hapa. Kwa kweli tunashukuru sana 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 kuhusu kuibua vipaji vya watoto. Huu mkutano umefanyika vizuri, tumejua vipaji vilivyopo ndani ya kanisa hili na watoto wamefanya kazi kubwa. Tumeona kazi ya Mungu iliyofanyika.
Haya ndiyo yaliyojiri katika mkutano wa watoto katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kyimo, mtaa wa Kyimo, wilayani Rungwe, jijini Mbeya. Mimi ni Sanga Richa, usisahau kufollow na kusubscribe Afama TV pamoja na Umilele TV.